Kutoka BinaTv tuko na Harmorapa, Amo Love mwenyewe. Mambo vipi?
Cool, cool. How are you, bro?
Handsome boy.
In this world without anyone. Chombe shombe, chotara, albino, Africasti, Mnyamwezi, sura ya mama, sura ya mauzo.
Shombe shombe.
Siku hizo watoto wazuri wenyewe nitagaza na dimples, yani unajua ile jitu fulani hapa nimepoa kuitwa Nyani Z up.
Una dimples. Mi nilikuwa na swali langu juu ya tattoo ambazo umezichora hapa. Maana hizo tattoo tunakumbuka Lil Wayne ndo alikuwa nazo hizo, na zilikuwa zinaashiria kilio ambacho yeye mwenyewe alizungumza nini ambacho kilikuwa kina present yale machozi.
I'm telling you, I'm telling for everybody. So I'm talk about last time. So me as me na my brother me is to sharing blood. So me Africasti, my brother is Africasti. So is my brother. So I'm do. Yes.
Kupitia BinaTv bana, huenda kama utakuwa hujamuelewa Harmorapa anazungumza kwamba yeye na Lil Wayne wameshare damu. Kwa hiyo anachokifanya Lil Wayne na anachokifanya yeye the same, si ndivyo?
Yeah, the same. Yeah.
Ni okay. Mimi nataka tuzungumzie kazi zako ambazo toka Real unaanza mpaka leo hii Watanzania wamekuheshimisha na wamekupa maua yako. Harmorapa huyo hapa ana kitu gani cha kuwashukuru Watanzania?
Da hapo hapo sana mimi niongee serious. Mimi nashukuru sana Tanzania, nawapenda sana. Yes, kwa sababu na imani hata hapa nilipofika bila wao mimi nisingefika, unajua kwa support yao. So kwa na mimi naombea tu mafanikio mema, so lakini pia nawaomba kwamba waendelee kunisupport wasinichoke. Hata kama unakuwa sometimes uko hivi, najua unanimisigi sana, mnyama mnyama yuko wapi? Unajua zile mnyama, unajua zile, so unakuwa sometimes kuna wengine inawezekana na wakata nini, so lakini sometimes kuna pia na changamoto za hapa na pale ndio inasababisha vitu hivyo, so yeah, kwa hiyo uendelee kunisupport, kazi mpya zinakuja soon as possible.
Usiende.
Freestyle session 1 inaingia this week of course, yeah, kwa sababu everything is finished, audio and the video, so it's time tell us to I'm drop in this world huko watu wakutane nao, so kuendelea kunisupport. Yes, yani I'm a king, rap king, unajua so kwa hiyo nawapenda sana, ninawapenda sana, niliwamisi yani.
Hapo mwanzo ulikuwa unazibeba alama za Mtwara mabegani. Siku hizi hatuoni kabisa kuzipresent, una present South Africa, una present Marekani. Why?
Because Africasti, so ndo right now I'm kwamba I know me as Africasti, so yeah, like yani yeah, so ndo I'm represent here out of country, so because in yeah, I know kwamba this is a like a source Mtwara, so you know say yeah,
Sio Mtwara mimi. Sio kusini mimi. Mtwara ametoka watu wengi wenye vipaji ndugu yangu, mkali wenu, Harmorapa, Harmonize, Ibra.
afu ngali sio Mtwara.
Yeye mwenyewe anasema mtoto kutoka Mtwara.
Ah, wewe sasa naona tu kwamba Mtwara ndo Wanyamwezi.
Ndio njia ya kupitia.
Wanyamwezi sana, ni unajua zile. So, unajua Mtwara ni Wanyamwezi. Alafu yani
Hebu msanue hapo ndugu yangu. Maana kwa nini anatumia sasa njia ya Mtwara? Kwa nini asipresent kwao?
ndio sijui mtu asongea sijui wapi wapi huko. Atwara kwani Mtwara hamna watu kama wale.
Kwa nini?
Sasa tunalingana nao sasa, tuangalie sisi Mensa. Yaani kwanza ukicheki wote Mensa boy, yani watu wa Mtwara, unaelewa? Yaani ukicheki sisi ni Mensa boy. Si ukicheki Africa Steve.
Au fanani naye kabisa.
Ukicheki yani ile leo hii hapa ni sasa unakuta mtu fulani kama like yani unajua hata yeah, you take you tell
Kama bodyguard wako. Anafanana lakini sijasema ni bodyguard wako.
si ndio sema bodyguard wangu yule, haujui au? So wanapigana siku hizi.
Ama usinigombanishe na ndugu yangu bwana.
Wewe ushasema bodyguard wangu na ni kweli, ndio maana siwezi yuko busy na kupigana na mazoezi ya mao ya nini, ili anilinde linde yani yes.
Kwa hiyo aendelee tu na mazoezi.
Endelee kwa sababu sasa mwisho wa siku sasa mimi nitahitaji kama yes, nahitaji kwamba okay, wow. Timu zetu hivi afu yeah, stand like yeah.
Na ikitokea labda sasa hivi umemwajiri mkali wenu ukampa kazi, unahisi kitu cha kwanza kukufanyia wewe ni nini? Yaani unataka kumwambia mkali wenu cha kwanza kabisa akifanye, kuachana na bodyguard, cha kwanza akifanya kwako ni nini?
Cha kwanza it depend on your work.
Itadepend na kazi yake.
Yeah.
Okay. Sasa tumemwajiri kama bodyguard.
Kama bodyguard sasa hapo.
Atakuwa anakaa nyumbani au atakuwa anatoka na wewe kwenye hivi?
Sasa atakuwa kwa nyumbani kwa nasi. Umeelewa?
Anakaa nyumbani kukulinda?
Lazima sasa waambie wewe twenzetu baharini kule tunaingia yani. Mimi napanda boti unakuja. Unajua kule sio kule bahari ya maji. Kwa hiyo mimi napanda boti hapa, napanda nani meli hapa, wewe unakuja sasa ile kama nani.
Anakufuata.
Kwa nyuma.
Okay. Sawa, sasa hivi unazingatia vitu gani Harmorapa? Maana mwanzo watu walikuwa wanatembea sana kwenye njia zako, walikuwa wanatembea sana kwenye nyota yako. Sasa hivi umewapunguza watu wengi sana. Vitu gani unaviangalia sasa hivi kwenye maisha ya Harmorapa? Hataki kabisa kuingia tena kwenye zile vurugumai za ugomvi, za matatizo, kwa sababu zinamharibia pia.
Ndio hivyo, lakini mimi sije kuingiaga huko, yani swali naona kama siwezi kulijibu kwa sababu sije kuaga na ukorofi na mtu yoyote yule, unajua ile.
Si ulikuwa unasemekana kwamba wewe ulikuwa unajitagi sana kwa Harmonize kwamba ni kaka yako, akakukataa.
Sije kuongea sasa. Mimi mwenyewe sije kusemaga hivi, mimi nishakukaa hivi nikaongea. Toka lini yani mimi?
Kama watu wanalizungumza hivi.
Watu ndo wanaongea, yani watu ndo wana publicity hivyo, lakini mimi I'm not talk about yeye, yani unajua kwa sababu mimi sijafanana naye, ila yeye kama yeye ndo kafanana na mimi, lakini sio mimi, sio kwamba jina lipi sasa, mimi sina rap.
Wanasema umechukua hadi jina. Yeye Harmonize, wewe ni Harmorapa.
Sijui sasa, lakini mimi sijani nao, umeelewa? Yeah, me I'm a king rapper. So kwa hiyo I'm talk about me, so me as me, kwa sababu because me I'm was doing song before yeye kumjua, umeelewa? So before yeye kumjua.
Umeanza kufanya
So kwa hiyo sasa ananiambiaje yani kwamba mimi na yani the way yani na watu ndo wananifananisha hata kitambo hicho before mimi sija move, sijajulikana. Watu walikuwa wananiita tu kupitia kwa sababu kwamba wao ndo wananifananisha. Lakini mimi bana jua mimi niko mimi hapo mimi ni sana.
Msamboi.
Yani nzamboi sana yani zaidi yake.
Nikukumbushe mstari mmoja kwenye nyimbo yako ambao uliwahi kuitoa na Mr. T Touch kwenye chorus. I'm a rapper. Kwenye mistari ya ile ngoma uliandika kwamba watu wanakufananisha wewe na Sokwe. Uliona nini hicho mpaka ukaamua kwenda kukipresent kwenye ile nyimbo?
Si watu sio walikuwa wananifananisha. Kwa hiyo mimi nikabidi tu okay fine don't worry. Nyani zee hapa.
Nyanizee.
Jitu pori hapa.
Ukaiweka moja kwa moja.
Oh yeah.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na Love ambayo sasa hivi bado uko nayo na still watu wanahitaji kuona kazi mpya. Harmorapa umekaa kimya sana. Na hapa katikati hapa watu wakawa wanahisi kabisa kwamba umeacha kabisa mziki. Watu wana love na nadhani comment hizo unazipata nyingi sana. Watu wanakutumia sana message kwenye Instagram. Nini ambacho Harmorapa hapa anafeli hapa kati hapa?
As soon as possible this week I'm drop.
Wiki hii.
Yani wiki hii tu hawezi kufika hata yani leo si Jumanne, Jumanne.
Leo Jumanne leo.
Yeah, of course hapo mpaka kufikia Jumaa, Alhamisi, Ijumaa. Goma liko hewani. So kwa hiyo watu wakataji tu kazi nzuri, kazi mpya, kwa sababu unajua hata Kobe akinama waga anatungaga sheria. Umeelewa? So kwa hiyo sio kila siku natoa kazi afu sometimes unacheck hiyo kazi unaona bado ifiki kuna unako deserve, unaona ngoja kwanza niangalie afu nikija nikuje vipi nifanyeje, unajua in case of promotion na kila kitu. So in order to move forward, afu dakika zako zimeisha me.
Uliweka la mpuzi.
Sijakala lakini
Juma Nature na Diamond kulipa.
hapana, hizo siwezi kuzungumzia babu. Mambo hayo tena hayo ya Nature na Mondi hayo nini nini babu hayo mimi. Hayo nataka kunigombanisha sasa.
Hapana, ni swala tu wewe kwa unaona ni sawa kulipwa hiyo 500,000.
Sitaki nizungumzie. Mimi sio judgment wa hilo swala ni. Yeah.
Amo hebu
Kama Nature hajalizia kama kwa sababu sometimes huwezi jua yani unajua vitu vinavyoongeleka sio vyote vya kuvichukua, umeelewa? Yeah, kwa hiyo tu
sema kuna kipindi fulani ndugu yangu alikuwa anapiga chaka tu chaka, unakumbuka amo? Nilikuwa nakutafuta ukaniambia, "Oh ndugu yangu siko ndani, acha kwanza," na ulikuwa unapiga chaka tu chaka zako.
Lazima unajua chaka tu chaka watu wanadharau sana. Lakini chaka tu chaka zina maokoto yani. Unaweza ukakaa hivyo mwaka mzima una kama hujatwa kwenye show, hata kwa nini usiende kokota huko?
Unaishi vipi mjini?
Unaishije? Unajua sometimes kwa lazima uzame chaka.
Ila umeiona ile issue ya Rich Mavoko ile chaka tu chaka yake kama imevuja hivi.
Ndio maana hapa imevuja lakini imempeleka, umeelewa, na watu wameelewa chaka tu chaka ni nini, kwa sababu ngoja nikwambie, ukienda mfano Mwanza kule Sukumani kuna wasanii bro hawajui hata Kiswahili chenye. Unaona hawajui hata Kiswahili na hawaimbi Kiswahili. Lakini wanaokota hizo chaka tu chaka hizo wanajaza
Akina Best Nasso
Business anajua Kiswahili. Afu tayari yule ni mkubwa, umejua alishajitambulisha toka hiyo, alishajipata.
alishajipata. Lakini kule mwanangu Mwanza anapiga show.
Lakini yeye pia tena yeye ndo anaweza katika Bongo Flava yeye Best Nasso unamzungumzia ndo akawa king wa chaka tu chaka kuliko msanii yoyote. Alafu kuna wasanii ndo wanafuata fuata hapa na wengine ni wakubwa tu wanapiga hizo chaka tu chaka bro. Na wanaokota maokoto vizuri tu. Kwa hiyo sometimes chaka tu chaka ukiona kama simu haziiti huko kwenye hizo nini, Wanangu nenda kule kwa sababu afu kule ndo wanapima kipimo kwamba mimi najulikana au sijulikani kingine.
Festival zao.
Kwa sababu unakuta mtoto mdogo bro hata smartphone hajui, simu yenyewe hajui kabisa kama kuna kitu kinaitwa hata simu. Yeye ndio pale yeye anakujua. Umeelewa? Na maana atasikiza haba radio, tena radio yenyewe kwa majirani, umejua zile. Yani hata network za radio zenyewe kwa unaweza hazijulikani. Ndio pale unapima na mimi najulikana. Kwa hiyo pia ni kipimo kizuri, sio kwamba eti kwa sababu wewe huku show sijui da mjini mjini nini za smartphone hizi za iPhone, unaona ukajua unajulikana sana zama ndichi. Kwa sababu mimi nimeenda sema mwanangu, unazama ndichi mwanangu, unajua huyu Yaani kwanza kuna sehemu unafika hivi mpaka hata brand yenyewe huko hata huko ukisema kwa brand tena no.
I make sense.
I make sense kwa hiyo, lakini sometimes inabidi tu live ki brand fulani kinyamwezi ile.
Mwezi upoe.
Ehe, upoe afu wewe wenyewe wanaelewa. Lakini sasa unakuta watu kumbe wananijua, unajua zile huko au watu kwamba wanamfahamu. Afu kumbe wewe unamjua dogo fulani hivi. Ah, basi mjui. Afu kucheki dau kuna mwana bonge la big yani. Umeelewa?
Hebu hapo hapo, samani lakini ulishawahi kwenda chaka tu chaka labda mikoa hii ya Mwanza, ukaenda labda Geita huko wapi, au ukaenda Songea Songea, ehe, najua hizo ndugu yangu, mara nyingi nakupigiaga simu na naambiaga huko da.
Kote nakujua huko. Kote nakujua.
Ukaenda chaka tu chaka ukamuulizia labda msanii mkubwa, sitaki kumtaja, ukamuulizia msanii mkubwa ambao huko Dar es Salaam labda sisi tunaweza tukasema anajulikana labda Tanzania nzima. Ukaenda ukamuulizia tu mtu fulani unamjua? Wakakukatalia kabisa na wakamwambia tumjui. Zaidi ya mikoa mingapi?
Asiwezi kufanya hiyo, sijafanya sana kwamba eti ile nini, lakini ilitokeaga tu. Ilitokeaga huko Mwanza, Mwanza ndichi ndichi huko. Tena mtu ambaye yani ukicheki, mbona huyu mwana afu lazima amjue mtu kama huyu au amjue msanii kama huyu, umeelewa? Sababu mfano nikikwambia hapa au kidada hapa 90% kwa umri wake au age yake 25 fulani 23 pale. Unaona? Unajua bisa huyu lazima wasanii wote ambao labda kwa sasa hivi ndo wana might song na nini wanawika wika, lazima atakuwa anajua, lakini mbona amjui huyu? Afu ndo wajifanya pale wataka hajakaa top 3, lakini mimi ni top 3 yao.
Hapa Bongo. Tuanza na nani?
Yaani wewe waweke sasa, wewe wapo wengine, ila mimi ndo top 3 yao.
Wewe na hesabu. Tunaanza na Alikiba.
Ah, wewe ndo utamweka wewe sasa, wewe ndo umtafute namba 1 yako, namba 2, afu mimi niweke 3 pale.
Niweke tatu wewe. Alikiba, Harmonize, Marioo.
Hiyo ndo list yako, ndo hiyo list yako.
Si ndo nani nasema kwamba hapa tunatakiwa tumtoe mmoja hapa.
Ah ah, ndo maana kwa
Tumweke Harmonize.
yani si nikwambie jana tujaelewana lugha.
Sasa tuiweke Harmorapa sasa. Diamond, Alikiba, Harmorapa.
Ya rahi hapo, okay. Yani hapo fine. Umemaliza.
Mpuzi.
Sasa puuzwa nini? Mimi nakwambia serious. Hao watoto wadogo zao nepi tu babu. Nenda huko ndiche afu uliza Marioo namjua hamjui. Sasa unaambiaje? Au mpaka tuongee kabisa. Mimi najulikana.
Unataka kumweka top ngapi? Unataka kumweka top.
Nimweke top ngapi?
Unataka kumweka top ngapi?
Mimi sijui top mimi.
Unajua wewe watakupiga watu hivi.
Anipiga nini? Sasa mimi I'm telling for sure for 100% I'm definitely yani ile na exactly evidence for 100%.
Kwamba watu wanataka kumweka nafasi ya tatu lakini huko hawamjui.
Sasa unamweka nafasi ya tatu. Alafu mnyama anajulikana.
Asante sana ndugu yangu. Maana.